Na mtazamaji, wengi wa Wakenya wameweza kufunguka na kupea kuweza kuzungumzia kauli yake Raila Amolo Odinga, ambapo Raila aliweza kuweka wazi hapo jana kwamba sasa Wakenya hawafai kuweza kutumia tena magari wakati ambapo wanaabiri kuelekea maeneo tofauti, na pia wale ambao ni waajiri hawafai kuweza kutumia magari yao wakati ambapo wanaabiri kutoka maeneo yote ama wanapotoka kazini na kuelekea kazini, akisema kwamba kwa sasa wakifanya hivyo basi watakuwa wanapinga serikali yake Rais William Ruto, na pia bei ya mafuta ambayo ilikuwa imepandwa ama imeongezwa ushuru hapa nchini Kenya, basi Rais William Ruto ataweza kushindwa kuweza kukusanya ule ushuru. Na wengi wa Wakenya wameweza kufunguka na kuweza kulizungumzia swala hilo, ambapo wanasema kwamba siku ya jana Raila Amolo Odinga mwenyewe wakati ambapo alikuwa anaenda kuhudhuria mkutano kule Kamkunji, alitumia magari ama kulikuwa na msafara wa magari ambayo yalikuwa yanatumia mafuta, na mbona sasa Raila anawaambia Wakenya kwamba wakatae kutumia magari wakati ambapo wanaenda mahali popote pale, wakati ambapo yeye mwenyewe anapoenda mahali fulani anatumia magari? Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Raila Amolo Odinga, ambapo Wakenya wameweza kufunguka na kutoa hisia zao. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini.